Makundi yenye itikadi kali katika maeneo ya Pembe ya Afrika, ukame ukizidi kushuhudiwa maeneo haya. Kulingana na IGAD, suala la kuongezeka kwa ukosefu wa usalama limechangiwa na mabadiliko ya tabia nchi, hali ambayo huwalazimisha wakazi kutoka maeneo tofauti kuhamia maeneo mengine wakitafuta lishe ya mifugo wao. IGAD imetoa wito kwa serikali za nchi zilizoko ukanda huu wa Afrika kutafuta suluhu ya pamoja ya kuangamiza makundi haya.
Suala la kufufuka kwa makundi yenye itikadi kali maeneo ya Pembe ya Afrika limeibuliwa na wanachama wa Mamlaka ya Maendeleo baina ya Serikali, IGAD.
We have challenges that are related with peace and security crisis. We continue to have the challenge of terrorism and extremism.
Kulingana na IGAD, kuongezeka kwa ukosefu wa usalama katika maeneo hayo kumechangiwa sana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo husababisha kuvurugwa kwa riziki kwa wenyeji, huku maelfu wakilazimika kuhama ili kutafuta chakula na kusababisha kuchipuka kwa vikundi vya kigaidi.
The IGAD region faces various challenges. We have a common challenge from climate change.
Mjumbe maalum wa IGAD, Mohamed Ali Guyo, ametambua kuwa miongoni mwa maeneo yaliyo katika pembe la Afrika ambayo ni Gulf of Aden na Red Sea ndio kitega uchumi cha mikoa iliyo katika IGAD.
This is a very important geopolitical area, as the IGAD sub-region is sandwiched between two important geopolitics.
Guyo ametoa wito kwa ushirikiano miongoni mwa wanachama wote wa IGAD. Hii ni katika juhudi za kukabiliana na suala la utovu wa usalama katika maeneo hayo.
The best way to deal with it is a nation state cannot stand alone. We have to interdepend on each other, bring our commonality, shared interest, shared threats, and be able to deal with it in a concerted manner within the IGAD framework.
Perfect. Thank you, Excellency.
Wanjiku Njoroge, Runinga.